Tume ya Ushindani nchini FCC na Shirikisho la Wenye Viwanda nchini CTI zimetiliana saini makubaliano namna bora ya kubadilishana taarifa baina ya taasisi hizo mbili zinazofanya kazi kwa kushabihiana, ikiwemo kudhibiti bidhaa bandia, utengenezaji wa bidhaa bora. Lisungu David Wakambona na taarifa.
Akizungumza hii leo katika makao makuu ya Tume ya Ushindani nchini FCC, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani ndugu William Erio amesema kutokana na taasisi hizo mbili kufanya kazi kwa kutegemeana, wameona ni vyema wakafanya makubaliano ya kisheria ili taasisi hizo ziweze kubadilishana uzoefu pamoja na elimu kwa ujumla.
Sheria inasema zisiingie, zisipitie Tanzania, wala zisizalishwe Tanzania na zisiuzwe Tanzania. Sasa ukisema zisizalishwe Tanzania, wanaozalisha bidhaa ni wenye viwanda. Kwa hiyo tunadhani kwamba tukifanya kazi kwa pamoja kwa nia ya kupeana elimu, kuelekezana vyema sisi na CTI, na yeye kupitia watu wa CTI kupitia miungano yao wakatualika, tukatoa elimu, wakatoa elimu wao wenyewe ili wahusika wakaelewa, then hatutakuwa na uzalishaji wa bidhaa bandia katika nchi yetu, na kwa maana hiyo viwanda vilivyopo vitafanya kazi na kupata tija walioitarajia kwa maana ya mapato, na kukawa na maendeleo ya ujumla katika nchi yetu, kuongeza mapato ya serikali, kuongeza ajira na kufanya wigo mpana zaidi wa kuchagua bidhaa, sio kwa soko la ndani tu, lakini kwa soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki na soko huru la biashara la bara la Afrika ambalo tayari limeanza. Kwa hiyo
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wenye viwanda nchini CTI Mhandisi Leodegar Tenga amesema kama kutakuwa hakuna usimamizi wa Tume ya Ushindani, basi kunaweza kutokea hasara kubwa kwa wenye viwanda.
Anayekuja mfanya biashara wa kawaida na yule mwenye viwanda. Biashara ya kawaida akija anaangalia mazingira hapa ni kinatakiwa, anakwenda anaweka oda, analeta, anauza. Lakini mwenye kiwanda akija hapa lazima atafute ardhi, ajenge, alete vifaa, aajiri. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa mno kabla hajaanza kupata. Sasa hawa ni watu ambao ni nyeti kidogo, usipowatengenezea mazingira mazuri ni tabu. Mtasema maneno mengi hivi, lakini kama amefika hapa anachungulia, anaona anatengeneza nini, mfano viatu au nguo au kitu gani, akikuta kwenye soko kumbe 80% ni vitu bandia, ananyong'oneka sana. Kwa hiyo kinachofanyika na FCC ndio hata tukizungumzia mazingira mazuri ya biashara kwa wenye viwanda, basi FCC wana wajibu mkubwa sana sana sana.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.